Moja ya rekodi ambayo hivi sasa inafanya vizuri sana kwenye muziki wa Injili, Tabia za Adam, ndio rekodi ambayo unaisikiliza hivi sasa. Hii yaitwa hii Gospel rafiki, haujachelewa sana. Karibu sana kama unajiunga nasi. Yeah, hujachelewa sana. Kwa hivi sasa basi tupo naye Ebenezer Daniel, moja ya waimbaji ambao katika wale waimbaji ambao wametoka katika muziki ule wa kidunia, tukizungumzia Bongo Flava na kuingia katika muziki wa Injili, na yeye basi yupo katika kundi hilo na tunapiga naye story hapa mbili tatu.
Mhm.
Imekuwaje akatoka kule akaja huku, sababu ni nini, na mambo mengi ambayo yamemfanya akaja kumtumikia Mungu.
Mm, mm, mm. Maana kule si ndio kwenye vijana zaidi. Sasa ikawa
Utakuwa
Na kule ndio duniani.
kwaje? Kule si ndio ulimwengu ulipo?
Mm.
Ebenezer, karibu sana.
Imekuwaje?
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Naona umepiga suti leo.
Hivi unajua leo studio ni wewe peke yako tu?
Bwana, siku moja moja. Siku moja moja suti za harusi zinavaliwa.
Eh, peke yako leo ndio hatujakuelewa.
Aisee. Haina shida lakini nagaa kana mafua kidogo.
Kidoyo wetu.
Haina shida. Siku nyingine.
Yes.
Mzee, karibu sana bana.
Naam bro. Asante sana.
Baada ya hapa wapi? Maana naona hiyo hali au tunaenda Carmel baada ya hapa, au sio?
Baada tu hapa ni ibadani. Yeah.
Aha, basi mambo yatakuwa mazuri pale Carmel.
Yes.
Mm.
Mzee, ulikuwa katika muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Na katika muziki wa Bongo Flava ulikuwa unafahamika kama nani?
Nilikuwa nafahamika kama Daradei.
Daldei.
Yes.
Ukiwa unamaanisha gani hilo jina maana?
Daradei, mimi na wish kuwa na more dollars, kuwa na hela nyingi. Kwa hiyo ile dola mimi nikatumia pronunciation, mzungu anakuambia I got $1 million.
Okay.
Yeah, nikatumia nikaunda jina kutumia pronunciation, kwa nikatumia Daradei, lakini it's dollar.
Ya dala. Ah,
Yes.
Okay. Oh, kweli mzee ulikuwa kwenye Bongo Flava.
ah, maana umeongea utafikiri tuko kule kule kwenye wa English.
Sasa changamoto gani ambazo uliziface ukiwa kwenye muziki wa Bongo Flava mpaka kuingia katika gospel?
Changamoto ni nyingi tu kama kijana ambaye nahangaika, napambana, ambaye na nia kufika mbali. Changamoto tu ni nyingi ambazo nilikutana nazo. Siwezi kuelezea moja moja, ni nyingi sana. Unajua kama nimeaso miaka labda 8, 7, saba, siwezi kuelezea yote. Lakini tu kifupi tu changamoto ni nyingi, nimepita kwenye changamoto nyingi sana, kuna magumu, kuna mazuri pia sometimes unapita. Ya, lakini sidhani kama ilikuwa ni kusudi la Mungu mimi kufanikiwa kule labda. Baadaye nikapata neema ya Mungu, nikaokoka, ndo nikaanza kumtumikia Mungu upande wa gospel.
Na tangia umeamua kuokoka sasa, kuna wengine wanasema nilisikia sauti ya Mungu ikiniita, mwingine anasema roho ya Bwana aliniambia nifanye hivi, mwingine anasema kuna mtu tu alinishawishi, alinishauri.
Mm.
Na wewe ni kipi hasa kilichokutoa katika muziki ule na kuja huku?
Kwanza tusizungumzie tu kwanza muziki peke yake. Mimi nimeokoka, nimeanza kuokoka kabla ya kuimba gospel. Na nilipotoka kule kwenye Bongo Flava, mwenyewe hata babangu nilimwambia kwa bwana mzee, mimi sitoimba tena. Yaani mimi nitakuja tu kumtumikia Mungu. Mungu mwenyewe ataniambia sasa nimekuja kumtumikia kwa sababu gani. Kwa hiyo sikuokoka pia kwa lengo la kuimba gospel. Hiyo inabidi ijulikane hivyo. Ila tu niliokoka kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sikujua nitakuja kumtumikia kwa njia gani. Lakini baada ya kuokoka nikawa nimeletwa kuna kusudi la kumtumikia Mungu kwa kuimba. Kwa pia nimeokoka kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Nimewahi kusikia kwamba baba yako ni mchungaji.
Yes, babangu ni mchungaji. Anaitwa Mchungaji Daniel Joseph Kipanga, Daniel Kipanga. Kanisa lake inaitwa Rhema Word International Ministry. Liko Kunduchi.
Iko wapi? Oh, okay.
Yes.
Na wakati unafanya muziki wa Bongo Flava na mzee huko ni mchungaji, ulikuwa unampa changamoto gani?
Na mzee wangu nahisi kwa upande fulani nimemtesa sana kwa sababu unajua yeye ni mtu ambaye yuko kwa Mungu deep, unajua. Alafu tena mimi niko kwenye Bongo Flava, anakuwa kama yani tuko tofauti. Kuna kipindi mpaka nyumbani niliamua niondoke enzi hizo yani. Kaona sasa mzee huyu ananizingua bwana. Mimi nataka nitoke kwenye Bongo Flava na mambo ya kwenda kuimba kanisani hapa na nini. Kwa mwisho wa siku nikawa nimeamua niende kupambana tu mwenyewe. Lakini mzee mimi ni mtoto wake pia. Yaani hata kama unaimba nini, yaani hata kama mfano ungekuwa ni mchawi, ila mtoto lazima tu kuna basi nitafanyaje mtoto?
Yeah. Mapenzi ya mama, mapenzi ya baba, yeah.
Na baba pia ni mmoja ambaye alisupport mimi nikasomea kabisa pia muziki Bagamoyo kwenye chuo kile cha sanaa nilisomea. Ni baba alisupport, lakini alisupport kutoka na mtoto anataka, nitafanyaje? Lakini yes, lakini yeye mwenyewe alikuwa anaomba sana na mamangu ashafunga sana, ashalia sana ili mimi nimtumikie Mungu.
Japo anafanya Bongo Flava. Okay.
Ilikuwa mbishi blaza hatari sana. Kwa mwisho wa siku nimepita kwenye makundi mbalimbali maarufu, nimekaa kwenye record label tofauti tofauti za Bongo Flava, lakini Mungu hakutaka nichomoke. 7 years na struggle.
Lakini haujawahi kutoa hata wimbo ambao tukaufahamu.
Nilitoa nyimbo hapa hapa ilikuwa inapiga Beauty and Fire mwaka huu hapa mwezi wa 11 nadhani.
Ah, ah.
I mean mwezi wa 11 mwaka jana, sorry.
Mwaka jana.
Kuamkia mwaka huu, yes. Nilitoa ikapigwa sana hapa hadi video yake na nini. Ilikuwa inaitwa Beauty and Fire, kama mtu anajua nyimbo, yes, ataiona tu, ipo hadi leo.
Mm. Tukiingia huko tutaiona.
Nimeacha kama ushuhuda pia watu waone.
Leo ni ushuhuda unaoishi huo.
Yes, kwa sababu naamini siku moja nitakuja kufika mbali. Sasa kuna watu wengine hawajui kama niko na Bongo Flava.
Hawatakuelewa ukisema ule ushuhuda uwepo.
Hawatanielewa nachoongea, kwa hiyo lazima waje kuona. Yes.
Na kilevi gani ambacho ushawahi kutumia wakati Tutoe kitu, unajua ndio ushuhuda huu.
Eh.
Kile vigani ushawahi kutumia wakati unafanya Bongo Flava?
Mimi nilikuwa natumia kilevi cha wanawake.
Oho.
Yani nilikuwa da, yani sitaki hata kuwa muongo.
Eti kilevi cha wanawake.
Tena nilikuwa napenda sana watoto wazuri yani. Lakini ndio kilevi changu, sijawahi kutumia kilevi zaidi ya hicho yani si
Pombe hiyo hujawahi kunywa?
Yani wewe
pombe sijawahi kunywa, sijawahi kuvuta
Bange.
Bangi.
sigara, sijui bangi, sijui nini. Tena hivyo vitu sitaki hata kuvisikia kwa sababu unajua vinapoteza na vijana wengi, unajua kijana kama mimi na ndoto kubwa. Sasa japo nao wale nao wanapoteza ndoto, lakini sometimes ukiwa na akili yako tu. Kwa hiyo kilevi changu kilikuwa ni hicho, lakini baada ya kupata neema ya Mungu kuokoka naona hivyo vitu sasa hivi.
Ulikuwa unajisikiaje yani wewe? Unajisikiaje? Jisikiaje yani ukiwaona? Yani kakatisha tu pa.
Eh.
Yani hapo lazima kwanza kaloka luke kidogo. Alafu unajua kuna wengine tuna vinyota fulani hivi.
Mimi nikikusikiliza
Kwa hiyo vinyota kile vilikuwa vinasaidia.
mimi nikikusikiliza hapa nasikia kama namsikiza Diamond, sijui ni sauti au nimekalili vijana wote wanaongea hivyo waki
Yes,
Of course naye sauti yake
flavor inaenda
yeah.
akizungumza.
hapo basi sawa, nifikiri masikio yasikii vizuri.
Unajua na kweli unachokiongea siwezi kukataa kwa sababu Diamond ni mtu ambaye hata wakati nilikuwa kwenye Bongo Flava sometimes nilikuwa namwangalia kwa sababu unajua na dream ya napenda mtu anayefanya kitu kizuri, lakini sio kuwa na mcopy Diamond au nataka kuwa kama Diamond au hivyo.
Wengi wanasema uko nampenda yuko vizuri.
Sema tu mimi nimekuwa kwenye muziki naongea hivi.
Okay.
Mm.
Yeah, muziki nimeanza kufanya muda. Diamond anatoa nyimbo ya nini ile ya kwanza ile kabisa ya kwanza, nenda kumwambia mimi
Nenda
Magaba.
naimba muziki.
kamwambie.
No.
Japo mimi mdogo, mimi nimeanza kuingia studio sio niko darasa la 4.
I say.
Napelekwa studio, nawekewa kistuli, unajua mimi mfupi. Kwa kistuli afu nasimama naimba, naingiza vocal.
Ah,
Kwa kusound, kuongea na nini hivyo vitu vya kawaida tu.
imekukuta tu kwa sababu ni modo yuko Tanzania eh?
Yes, yeah, imenikuta lakini sio kuwa na mkopi pia.
Ulishawahi kupata matatizo yoyote katika kilevi chako hicho ambacho ulikuwa unakipendelea wakati unafanya Bongo Flava?
Kuumizwa tu ndo kile ndio matatizo ambayo nilikuwa napata. Mimi nimeumizwa sana. Unajua mimi unajua ni mtu wa Mbeya unajua.
Ndo mshahara wenyewe
Watu wa Mbeya sisi bwana tunapendaga sana.
Eh.
Afu watu wa kulialia hata kwenye misiba yetu nadhani mliaga mnaona.
Eh.
Yeah, kwa hiyo mimi nimelia sana yani afu ukiwa una mfukoni una kitu da utalia sana.
lazima utalia sana.
Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo nilikuwa nayapata mimi.
Ulikuwa unaumizwa.
Yes. Naumizwa sana, yes. Naingia in deep sehemu afu da.
Ulikuwa unaingia na miguu yote.
Miguu yote bro.
Eh.
Hebu turudi kwenye wimbo wako huu Ebeneza.
Asante sana bro.
Ebeneza ni wimbo ambao tunausikia, labda mimi nishausikia, mimi nishauzoea kwa sababu hata kwenye gari yangu naweka Ebeneza.
Nashukuru sana.
Ulifikiriaje kutunga huu wimbo wa Ebeneza?
Yaani hii nyimbo ya tabia za Adam kwanza imemuelezea mwanadamu na tabia zake zote. Yaani nimejaribu kuchukua tabia kadhaa lakini vile vikongwe, tabia kubwa zile. Unajua wakati mimi nimeokoka kuna sehemu nakwambia ona Dade kaokoka kaacha Bongo Flava atapotea. Huo msemo wa kwanza nilisikia, yani nimeokoka tu na usikia huo wa kwanza. Kwa hiyo tena ashaisha. Kwa kuna watu walikuwa wanajua mimi na dream big, wakajua mimi nitaenda far. Kwa baada ya kuokoka unawachanganya watu na nini? Kwa watu waliongea maneno kama hayo. Lakini hii nyimbo nimefikiria tu tabia tofauti za wanadamu. Nimeleta ujumbe kwa wananchi, kwa Watanzania, kila mtu ajisikie kwa upande wake. Kwa hiyo sijiimbia mimi, 70% ni ya wananchi, 30% nimejiimbia mimi.
Mhm. Wanadamu.
Yes, ni tabia tu za Adam, nimeongea tabia tofauti za Adam, lakini pia nimemtukuza Mungu wangu kwa sababu nimemshukuru kwa kuniokoa. Yeah, hivyo.
Hebu gusa kapela kidogo hapo.
Mwanadamu anakuthamini tu unapokuwa na kitu, asili ya Adamu ni kusaliti tu. Moja ya tunda la mti, bin Adam atakutesa usipokuwa na pesa, hakuna raha.
Asante.
Tulia hapo hapo.
Yes.
Eh?
Nimepause save kwanza.
Ni save.
Sababu ukikata hapo ina maana itaondoka.